Jiji la Afrika Kusini la Cape Town na maeneo jirani yalikumbwa na dhoruba zaidi Alhamisi Julai 11, huku tukio hilo likipasua paa za nyumba na kusababisha mafuriko makubwa na kuwalazimu watu wasiopungua 4500 kutoka kwa nyumba zao na kuharibu miundo 15,000. Mamlaka ilisema hali mbaya ya hewa ilianza wiki moja iliyopita. Sehemu nyingi za baridi zimekumba eneo hilo katika ncha ya kusini magharibi mwa Afrika tangu mwishoni mwa wiki iliyopita na kuleta mvua kubwa katika baadhi ya maeneo na upepo mkali. Mamlaka za jiji zilisema hali mbaya ya hewa inatarajiwa kuendelea hadi wikendi na pengine hadi wiki ijayo. Kitongoji cha Wynberg cha Cape Town kilijaa uharibifu Alhamis asubuhi baada ya shambulio la usiku kucha. Upepo huo mkali uliezua paa ukaharibu sehemu za nyumba na majengo mengine na kuangusha nguzo za umeme. Jiji la Cape Town lilisema kituo chake cha operation za maafa kilifanya kazi usiku kucha kuitikia wito wa usaidizi kutoka kwa wakazi.